Ya mwanamichezo, hali gani? Mimi ni Super Diego na nina furaha tele kukukaribisha tena ndani ya kurasa zako pendwa za Ayoma Media ndani ya YouTube na Ayoma TV ndani ya Instagram kuangazia na kuhusu michezo. Leo hii mjadala mezani ni kuhusiana na sajili ambazo wote tunafahamu kwamba hivi sasa dirisha dogo la usajili kwa Tanzania tayari imeshafunguliwa, na hii inahusisha Ligi Kuu Soka Tanzania Bara na madirisha mengine ya Afrika ambayo wachezaji tofauti tofauti wanabadilishana kwenda huku na kule, movement zikiwa zinaendelea. Na kwa hivi sasa wakati sajili mbalimbali zinaendelea kushika hatamu, basi ni kujuza tu kwamba mabingwa wa kihistoria mara 28 wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara Young Africans waliweza kutoa maombi, kutoa tamko kuhusiana na kuwahitaji nyota wanaokipiga ndani ya klabu ya Azam FC, nao si wengine ni Akaminko pamoja na Kipre Jr. Na hii ni mara baada ya Azam wao kuhusishwa kumuhitaji Faisal Salum Abdalla Feitoto, hivyo kukawa kunaendelea na vita na mivutano ya hapa na pale, ila Young Africans wao waliweka wazi, japokuwa kwa upande wa Azam na Faisal haikuweza kuwa wazi kwamba ni kweli Faisal alikuwa anahitajika na Azam FC au la, alikuwa anaelekea kweli huko au la. Lakini kwa upande wa Young Africans wao waliweza kutoa barua maombi maalum ya kuanza mazungumzo kwa nyota hao wa kigeni ambao wanakipiga ndani ya timu hiyo ya Azam FC, Akaminko pamoja na Kipre. Yes, lakini leo hii hivi sasa tunavyozungumza, afisa habari wa timu ya wananchi Young Africans Ally Kamwe ameweza kuchapisha tamko ambalo lilikuwa linadokeza kidogo kurusha juu upande wa pili wa Azam FC, na ukumbuka kwamba hawa ndio wanaunda dabi ile Mzizima dabi, basi inaundwa na hawa Young Africans pamoja na Azam FC. Ally Kamwe yeye ameweza kutoa ni kama amemlenga Zakaria Zaka Zakazi, Zakaria Thabiti kwa hili tamko ambalo ameitoa, anamnukuu akiwa ameandika ifuatavyo: wauza ukwaju msijizime data, majibu yetu ya Akaminko na Kipre vipi? Ameweka alama ya kuuliza hapo, pia emoji ya kucheka akiwa amemtag pale Zaka Zakazi, Thabiti Zakaria. Huyu tunamfahamu kwamba yeye ndiye mkuu wa idara ya habari na mawasiliano wa kikosi cha Azam FC, Thabiti Zakaria. Yes, sasa yeye akachukua lile andiko la Ally Kamwe na akaenda kulichapisha kwa tunaita ku screenshot, kisha unaenda unachapisha na wewe unaiweka kama picha kwenye chapisho lako jipya. Basi yeye Zaka Zakazi kupitia ukurasa wake huo wa Instagram alimjibu moja kwa moja, alimtolea majibu Ally Kamwe mara baada ya kuuliza kuhusiana majibu ya Akaminko pamoja na Kipre Jr. Basi Zakaria yeye akamjibu kama ifuatavyo: mdogo wangu Ally Kamwe, majibu mbona tulishatoa? Tulisema tuko tayari kukutana na nyinyi kulijadili hilo, lakini mnatakiwa kwanza mlipe pesa ya manunuzi ya Gadiel Michael mwaka 2017. Hatuwezi kuongea biashara mpya leo wakati bado mna deni la zamani. Lipeni kwanza lile deni, leteni na hati ya benki kuthibitisha malipo, ndipo tuongee. Ni mimi Zaka, niko Hotel Verde Zanzibar. Yes, bwana Zakaria Thabit yeye alimjibu hivyo, amemjibu hivyo Ally Kamwe kwamba kama mnawahitaji hawa tulishawapa majibu, hatujajizima data, ni kwamba mnatakiwa mlipe deni la usajili wa Gadiel Michael ambao mliufanya mwaka 2017. Ikumbuke tu kwamba Gadiel Michael aliwahi kukipiga ndani ya Young Africans kabla ya kuwa hivi sasa ndani ya Simba, na alipitia mikononi mwa Azam wakati anaenda ndani ya kikosi cha wananchi Young Africans. Yes, na hivyo Thabiti Zakaria akamweleza kwamba hatuwezi kuzungumza dili jipya wakati bado mna deni la nyuma. Sasa Ally Kamwe yeye akamjibu kama ifuatavyo. Kwenye uwanja wa comments pale alimjibu kama ifuatavyo: kusubiri mpaka 2024 tu Mmeshindwa ndio muweze kuvumilia deni miaka yote hiyo? Leteni majibu, msijizime data. Yes, hivi mimi naomba nikuulize wewe ambaye unafuatilia hizi kurasa zetu, ni kwa namna gani umepokea taarifa hizi? Unaona Young Africans wakiwa serious na uhitaji wa hawa wachezaji, ama ilikuwa ni kutia pressure kama vile ambavyo Azam walitia pressure kwenye usajili wa Faisal Salum, zile rabsha rabsha ambazo zilitokea hapa katikati kuelekea kwenye mchezo wa Mzizima Dabi? Naomba tueleze kwenye uwanja wa comments, na pia unazungumziaje hili dili na kuhusiana na Akaminko pamoja na Kipre na majibu aliyotoa Thabit Zakaria kwamba kuwapata nyota hawa ni mpaka lilipwe deni la Gadiel Michael, usajili ambao ulifanyika mwaka 2017. Kumbe kuna deni lilikuwepo na mpaka leo hii linaendelea kuishi. Je, linaweza kuwakwamisha Young Africans kufanya sajili zozote kutokea Azam? Na je, kama ni hivyo, Sure Boy tunafahamu alitoka Azam FC akaenda ndani ya Young Africans. Usajili wake ulikuwaje? Tujikumbushe hapo. Mimi ni Super Diego, hii ni Ayoma TV. Karibu sana mwanawane. Hii ndiyo nyumba ya michezo na burudani.